Hello guys, tafadhali kama unajua uko Uarabuni na unafanya kazi na Mkenya mwenzako. Guys, ukiangalia sijui kama mnaona huyu dem. Huyu dem sijui nasikia anaitwa nani. Nimetumiwa hii picha. Imagine ameenda akaseti Mkenya mwenzake. Mkenya mwenzake ako na 2 months tangu akuja hapa Saudi Arabia. Imagine, si ni kama vile mimi tunaweza enda kwa sister ya boss, sister ya boss akue ako na mfanyikazi mwingine. Na juu huyo sister ya boss mfanyikazi kadama wake amekaa huku Saudi Arabia sana, upate huyo kadama ananimistreat, ananitusi. You can't imagine best yangu analia kwa sababu ya huyu dem. Sijui ameniambia anaitwa nani, hata sijajua. Yaani Mkenya ana mistreat Mkenya mwenzake, anamuita kelb, anamuita ya hewani, anamuita, nataka msikie.
Patana na udemu huku ni Mkikuyu kwa ameandikwa na mtoto tuseme, imagine tumepatana na udemu huku ni Mkikuyu kwa ameandikwa na mtoto tuseme, huyu mama ameniandika na huyu mwenye ameandika huyu ni mtoto wake. Sasa ni kama mtu na sister yake, mtoto wake ndiye ameandika huyu msichana. Sasa imagine ameenda kuniongelelea maneno huko. Na mimi hata nikitoka nyumbani si nilikwambia hawa watu wanaendaga, mimi nilikuwa nimeambia bosi wangu sitafanya, amenichochea maneno mingi mingi. Huyu msichana amenichochea maneno mingi sana sana, wakasema kesho wanapitia polisi. Nilikuwa nimeongea na agent wangu akaniambia nisiende kufanya kazi nyumba ingine. Sasa ule mwenye tumeambiwa tukaosha choo, nikamwambia mimi sifanyi kazi. Imagine ameenda kuchochea huku akiongea mambo ya uongo. Nakwambia aki Josephine, hawa watu si wali huyu msichana aki, unajua huyu boss wangu sister yake mtoto wake aki alikuwa ananigonga tu na kila kitu, mpaka ananiita umbwa, ananiita monkey, ananiambia nakaa monkey, ananitusi tu maneno mingi. Sasa ndiye akaniambia leo asubuhi ataniitia askari. Nikamwambia niitie, akaniambia nimpe simu yangu. Nikamwambia nikupe simu yangu yenye nilijibaia, nikupe simu yangu nitoka nayo Kenya, nikupe. Nikamwambia no, na nilikuwa nimeshika.
Guys, ni wakati kidogo. Ile siku utakuwa kwa Mwarabu tafadhali, na uone kimeumana, uone umekosana na bosi wako wa mwanaume ama mwanamke. Before vitu zikuwe mbaya, hakikisha umedelete picha zote, video zote zenye maybe ulichukua ukiwa kwa hiyo nyumba yao, ama kama unajua ulichukua watoto na picha zao, watoto wao, udelete hiyo hiyo siku, udelete kila kitu. Na niliwaambia hawa watu wanakuanga vinyonga. These people they look like, hata sijui niwaambie nini guys. Wanaweza kukutafutia kakitu kadogo hivi. He. Sasa huyu ni best yangu.
Nimekaa hivi, boss wangu anataka kuchukua simu, ananiambia nimpe simu yangu na mimi sitaki, lakini mimi sina picha zao, hakuna picha yao niko nazo. Picha zenye niko nayo ni yeye alinipiga na akatumia brother yangu, naye brother yangu akaniforward. Sasa sina picha hiyo nyumba, mimi sipigangi nyumba yake picha, sijui. Mimi nafuatanga maneno ya TikTok sana, sijawahi na sitawahi. Sasa anataka simu yangu nimpe simu yangu na siwezi mpea simu yangu. Mimi siwezi. Sasa nakwambia venye itakuwa. Lakini
Unaona, imefikia hapo mpaka huyu Mkenya mwenzake ambaye ni Mkikuyu akampeleka mpaka police station. Unaona, hapa ananiambia niko police station aki. Unaona? Haya, acha tusikize.
Ah, hawajanilipa bado. Si nafaa nilipwe tarehe 8. Sasa si nilikuwa nilipwe Thursday. Monday, Tuesday, Thursday. Si niko polisi. Sasa nimeambiwa ati napelekwa kwa ofisi kesho. Napelekwa kwa ofisi sasa sijui. Sijui venye ofisi mtu akipelekwa anaulizanga, ndio nilikuwa nataka kukuuliza uniambie. Tuko naye hapa tuko kwa nini? Nimepewa karatasi nyingine nikaweka kidole. Unaona kidole yangu kubwa? Mkono ya kulia nimeweka.
My fellow Kenyans, kitu ingine mi nashindanga kuambia kwa hizi videos zangu, usiwahi sign kitu ama uweke kidole hapa Saudi Arabia kama ujui ni nini. Kama huyu beshte yangu akuwa ameniambia, imagine akapewa karatasi akaweka kidole, karatasi ilikuwa imeandikwa na Kizungu. Unajua nyinyi Ile kitu mali mnakoseanga ni mnakujanga mnaniambia wakati ambapo mshaharibu mambo. Sikizeni.
Nimeweka ya karatasi ya kwanza na ya pili. Sijui mimi hata sikutaka kujua, sitaki nyumba ya mama, sitaki. Tena nyumba ya kibeti kenu tikisio. Imagine sasa huyo mezi una kuma ngiza saitatu usiokengi mundu usiokengi onenge wengi.
Aiye, ndukasyoke nyumbani isu ingi. Isu ni red flag ya.
Kenya no Kenya. Kwa Kenya leo inji tu kuni kwene. Ndio ndi Facebook ndege ngu TikTok, lakini ndi nana no sabisi ya.
Sasa guys, hapa tulikuwa tunaongea Kikamba. Saa hii Regina, as we speak, ako police station. Imagine amepelekwa police station. Sijui kama mnaweza sikia hii Kikamba. Ile siku utawahi pelekwa police station na boss aambiwe alete vitu zako. Sikizeni.
Oh, sawa. Ona no enda biti sanki enda biti ni kuta mimi mo simu ya mabiti abiti simu yako achana mubata kila kitu kingine mnondo yo bisini. Abiti simu yako achana mubata ila ni simu yako. Niko mekera niko unbaje juu unbaje polisi ndo ile simu yako mali mo simu yako mimi na pesa sio nyana kwa ndio kuna nombake.
Guys, I will translate vile anasema.
Mana ndio yako na ndida na anja na kuna pesa ni ndida na shughuli wana ndida na TikTok, lakini ndida na shughuli no sabisi yako ngo unaona pia hizi na kila kitu chake chote cha ng'ombe yangu musikalo cha mundu ndena tu amya mafi mafi awe wewe kingoli anda bia atinde vitu vya kwa sio ndida sana kana mya kanduka yoka na mya kuku ikineka Onyesha na sijaona hata hiyo bag yenyewe hata sijaiona. Bag yenyewe hata mimi sijaiona hata. Lakini amekuja nayo iko kwa sister yake, mimi nimeiona wakiingiza. Mimi sijaiona, lakini wacha nikwambie kitu moja, Mungu atasimama. Unajua mimi si Mungu. God knows everything. Ah, Mungu ndiye anajua. Juu mimi hata sina shida na mtu, na sina shida hata na yeye, lakini yeye ameona hivyo ni vizuri. Sasa Mungu ndiye anajua, mimi sina shida.
Sasa guys, after huyu dem Mkenya amegonganisha Regina best yangu, sasa si akaitiwa polisi. After ajaitiwa polisi, kijana wa Waiguru amemwambia panda kwa gari, na madamu akamwambia sawa, panda kwa hiyo gari. Si akapanda gari, si ajui wanaenda wapi, si hata we unaweza ambiwa panda gari twende, na ujui mnaenda wapi. Si ndio sasa akajipata police station. Kujipata police station akaambiwa apeane simu, akapeana simu, na mi unajua alikuwa amenielezea, nikamwambia kama umekosana na madam juu ya huyo dem, hakikisha umedelete picha na video zote zenye ulipiga ukiwa kwa hiyo nyumba yake. Akaniambia yeye ana, si umesikia hapa akisema ati nilikuwa nimemwambia delete. So yeye hakukuwa na picha. So vile ameshtukia amefika police station, si sasa akapewa nini? Akapewa hiyo, akaambiwa apeane simu, akapea huyo police officer simu, akaangalia, akaangalia, akaniambia amesikia wakisema mafi. Nikamwambia mafi ni kumaanisha hakuna. So sasa akaniambia kuna karatasi mbili ameambiwa aweke kidole. Ananiambia miezi 2 hajalipwa. Unaona? Anafaa alipwe mwezi wa 8. Alafu mwezi wa 8 last month hakulipwa, na sasa si saa hii mwezi wa date 8 analipangwa date 8. So date 8 saa hii imebakisha 3 5 days if I'm not wrong. Sasa yeye unajua ameambiwa asign hiyo, aweke vidole, lakini akaweka kidole karatasi ya kwanza, karatasi ya pili akaweka kidole, na karatasi yote ananiambia, unajua mi ameniambia saa hii, hakuniambia mapema, ameniambia saa hii. Na nataka kuambia kitu, kwa sababu hiyo kitu ya kusign karatasi ama kuweka thumbnail yako, kila siku nashindianga kuongelelea kwa hizi video zangu. Guys, umepewa karatasi saa hii usaini. Karatasi imeandikwa na Kiarabu. Vile wamekupea karatasi usign, you have your own right. Please, Kenyans, let's know our rights too. Vile ako na right ya kukupea karatasi usain, uko na right ya kupiga hiyo picha, hiyo karatasi picha, na kama uelewi, nikawaambia unaendanga kwa Google Translate. Unaendanga tu hapa, angalieni. But I will show you, nitawaonyesha siku ingine. Lakini ukiona karatasi yeyote ya Kiarabu, enda kwa Google, fungua Google. Aya, piga, kuna mahali utaona hapa kwa picha, utakafinya. Aya, piga picha. Hapa chini utaletewa translate whatever, utaletewa translate from Arabic English, from Kiswahili to English, hivyo utafinya from Arabic to English. Sasa itakuletea. Failure to that, kama wewe unajua uwezi hiyo method, piga hiyo kitu. Kuna groups mingi za WhatsApp ama za Facebook. Tuma kwa Facebook ama mahali popote, ambia watu wakusaidie kujua hiyo ni nini.
Make advantage of this WhatsApp group, sio kutumiania nudes huko. Before usign, ambia huyo mwenye anakuambia usign ama uweke thumbnail, akupee time pia wewe uangalie hiyo ni nini una sign. Especially kama imeandikwa na Kiarabu. Kwa sababu unaona kama beshte yangu hajalipwa for 2 months na inasemekana ameletewa, wameambiwa waende wakalete bag yake. Huwezi jua kama wamemwekea vitu ndani ya hiyo bag, wakamwekea mapesa, kwa sababu yeye vile amejipata police station, ameulizwa anataka kurudi kwa hiyo nyumba ama ni kwenda kwa wapi? Kwa police kwa ofisi. Na mi nilikuwa nimemwambia, na guys, hata hii ni nyinyi nawaambia, ile siku utawahi ona red flag kwa nyumba ya Mwarabu, usiwahi rudi hiyo nyumba. Mwarabu atakuja akuongelesha, akusweet talk, lakini ukirudi kwa hiyo nyumba sasa mateso ndio inaanza. Anaweza hata kukuwekea sumu ukakufiange mbele. Atakutesa, akutese, akutese, kwa sababu atajua maybe ukienda hata police station, ukienda kwa ofisi utarudishwa kwa hiyo nyumba yake. Usiwahi rudi kwa nyumba yenye umetoka. Let that be a lesson to all Kenyans. Unaona kama beshte yangu asharudi kwa hiyo, ameenda kwa, amepelekwa police station. Kidogo kidogo akasema yeye hataki hiyo nyumba. Wakaambiwa endeni mumletee vitu zake. Ndio wameenda kwa nyumba peke yao wakamletea vitu. Yeye anasema hajaona kitu, bagi imewekwa tu kwa gari. So, do you know this Arab anaweza kuwekea kitu, maybe pesa ama maybe hizo magoldi zao, alafu unaona kuna kitu amesign. Aya, hajalipwa for 2 months. Hiyo ni nini ameambiwa aweke thumbnail? Hebu jiulizeni swali, hajalipwa for 2 months? Mwarabu ameambiwa aende akalete nguo zake, vitu zake, na akaleta, Mwarabu akaenda peke yake akazileta. Ni nini hiyo yenye ameambiwa aweke vidole? What if Mwarabu atasema kuna vitu zimepotea kwa nyumba yake na zipatikane kwa bagi yako? Unajua hawa watu ndio wanaekanga tu waweke. Ama maybe uwekewe gold. Ama maybe kwa sababu hajalipwa for 2 months waseme mimi si hatuna deni na huyu Kadama, sisi tushamlipa pesa yake yote. So guys, be very careful with what you are signing. Hata kama Waarabu wako ni wazuri aje, never sign anything that you don't understand. And guys, thank you so much for watching on to this far. I hope kuna mtu amesaidika mahali. Na guys, please give this video a thumbs up na to share, ndio hata wengine wafaidike kupitia hii video. You never know about our tomorrow. Kuna mahali mtu anafikanga unajisikia ni kama unataka kurudi Kenya saa hii. Na nimewaambia Wakenya wenye wanatesa Wakenya wenzao hapa Saudi Arabia, kwa sababu huyo best yangu anamwaga machozi kwa sababu ya huyu best, kwa sababu ya huyu Kadama tu. Kama sio huyu Kadama kumsaliti na wamemtusi matusi yote, angefanya nini? Huyu ako wapi? Mmeenda wapi? Kama sio huyu Kadama, nitawaekea muone vizuri. Huyu ndio nitamwanika, mjue nitamwanika. Mtu akifanya tabia mbaya nitakuwa namwanika. Yaani
Yaani tumepatana na huyu demu huku. Huku ni Mkikuyu. Kwa ameandikwa na mtoto tuseme
Mkikuyu. Sina neno, sina mengi. And guys, don't forget to subscribe, share and turn on the notification bell. Bye for now. See you in the next video. Comment at the comment section. Let me know what you think for this video at the comment section. Okay.